Mambo vipi? Natumai hujambo na unaendelea vema kabisa. Kumekuwa na mshtuko na mshangazo, wengi wanawaza ni kwa nini Harmonize ameamua kufikia maamuzi haya ya kumsamehe Ibraah licha ya yote aliyoyazungumza na kuondoka bure kabisa. Sasa Hatua TV tumekuja na sababu kuu mbili ambazo zimeainishwa kwenye statement ya Harmonize na kuonyesha wazi kabisa kwamba anastahili kumsamehe Ibraah. Moja kubwa na ya kwanza kabisa ni mwenendo ama namna ambavyo Konde Gang imekuwa ikiachana na wasanii wake. Ameangalia kwamba wasanii wengi ambao walikuwepo wameondoka bure pasipo kulipishwa chochote na waliondoka na haki zao zote. Hivyo akimbania ama akimkazia Ibraah inaweza kaonekana na utofauti kabisa. Lakini kuna siri nzito sana ambayo pia imeelezwa kwamba Harmonize ameona mambo yasiwe makubwa kiasi hicho na isifikie hatua wakavunjiana heshima zaidi ya hapa walipofikia. Kiukweli Ibraah amezungumza mambo mengi sana ambayo Harmonize kwenye statement yake pia ameyaweka na amesema anamwachia Mungu, ila kiukweli hajawahi kumdai bilioni 1 na hajawahi kuzungumza hicho kitu na Ibraah zaidi ya kusema kazungumze na management ili wajue namna gani mambo mengine yatafanyika ama namna gani ambavyo watamchukulia. Sasa msikilize kwanza Harmonize hapa alichokizungumza kwenye hii statement ya Harmonize, alafu nitakuja kukuletea sababu kuu mbili zilizomfanya Harmonize amwache Ibraah kama alivyokuja pasipo kumlipisha chochote wala kuchukua social accounts zake zote. Kwa updates kama hizi usisahau kutufollow Instagram pamoja na Facebook, pia TikTok kwa jina hili hili la Hatua TV. Lakini kwa mambo mengine mengi hapa YouTube, kama bado hujasubscribe, bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe kisha gusa alama kengele, pia share na ndugu jamaa na rafiki. Huyu hapa Harmonize, alafu nitarejea na sababu nzito zilizosababisha Harmonize kufikia hatua ya kurekodi video hii na kuzungumza haya.
Mambo vipi? This is Konde Boy Jeshi, the CEO of Konde Gang. Niko hapa kwa address hili jambo linalohusu mdogo wangu Chinga. Kwanza kabisa nikiri kwamba mdogo wangu alinitumia message na kuniomba kwamba anataka kutoka kwenye lebo akawa independent artist. Nami nilimjibu straight kwamba mdogo wangu, wish you all the best. I got you like all the time as usual. Kaa chini na viongozi wa Konde Gang, radio contracts, mfano muone mnafanyaje. Yeah, contract inasema endapo atataka kuterminate na ku-own master, kununua, ku-own master. Nikisema master namaanisha catalog, the whole entire catalog, nyimbo zote, hata zile ambazo amezifanya mimi, ili ziwe za kwake lifetime, ziwe zinaingiza pesa kwake lifetime, inatakiwa alipie kuzinunua hicho kiasi cha pesa kilichotajwa kwenye mkataba ambao mdogo wangu alisign 4 years ago na kampuni ya Konde Music. Hayo ndio ilikuwa ni mazungumzo na yeah. Lakini sijui nini kimetokea kwake baadaye, akaja kusema kwenye social media kwamba nimemdai kiasi cha bilioni 1. Nikiri kwamba sijamdai kiasi cha bilioni 1 na nisingependa pesa yangu tena ije kunichafua mwenyewe. So I did my best. I wish him all the best. Nampenda sana, msupporteni sana. He's an independent artist from now on. Nikiwa naongea promoters, mkiwa na show mwiteni, fanye pate riski, aisaidie familia yake. Na even though lengo tupate riski wote kama ilivyo mwanzo, as you know, ni biashara na tulikuwa tukijitahidi kwa uwezo wetu kuwekeza, ili kukuza career ya msanii ambayo itakuwa ni lifetime na kuchange maisha yake. So far tumshukuru Mungu kwa support yetu, tumeweza kufanikisha kuwaletea superstars kadhaa ikiwemo Chinga, kina Angela, Kili Chidi walikuwepo, kina Country Boy, na wao wote walioondoka hakuja kuwa na matatizo yote, na wote wana own master zao, na yeah, for good and for peace. Hamna mtu yote mwenye malalamiko ya kudaiwa. So that's how we live, live by lifting each other. Lakini pia speaking of Basata, nilipata mwito na niliomba management yangu niwakilishe, nataka kujua issue ni nini, kwa sababu sikutegemea, na kwa sababu mazungumzo aliyozungumza naye na Bwana Chinga, sikutegemea kama angeweza kufika Basata, Baraza letu la Sanaa na Usuluhishi.
So, niliomba management yangu niwakilishe izungumze na viongozi wa BASATA kuona wanapataje mwafaka, lakini wakaniambia walioniambia, so far nisingeweza kuyashare sasa hivi. Mi sikuona haja ya kusuluhisha na mdogo wangu au msanii ambaye nimemtengeneza mimi mwenyewe. Sikuona hiyo haja ya kutengeneza kadhia, sikuona hiyo haja ya kutengeneza sintofahamu na mitaharuki. So as I said, my decision kuhusu aende akafanya muziki wake na make sure mnamsupport pia. La mwisho kama sikosei, speak na kauli yake ya kusema kwamba nilikuwa nimemuita chumbani, nilikuwa sijui nimemwambia mtoe mama yake mzazi. It's sad, na sio kwamba sijui how it's tarnished image, na sio kwamba sijui kuna baadhi ya watu wanaweza wakaamini kwa ni kweli, lakini sina namna. Mtoto aking'anyia mkono huwezi kuukata, utafanyaje? First nimemwachia Mungu, second nimemsamehe, na ya mwisho namwombea. Mimi sihitaji msamaha wote kutoka kwake. Akiona kuna tija sawa, akiona kama kuna haja ya kuomba msamaha watu waliosikia maneno hayo ni sawa, lakini pia anayestahili kuomba msamaha zaidi ni Mwenyezi Mungu. Kwa ikimpendeza basi kwa wakati wake inshallah aseme sana, aongee na Mungu wake kwa moyo wake wa dhati kabisa, naamini hiyo itamuongezea baraka zaidi na atafika mbali zaidi. Kwa upande wangu mimi sina shida kabisa, na yeye is my brother, na si ataendelea kuwa my brother. Konde Gang nyumbani kwake, because Konde Gang made him. Kwa hiyo wish him all the best. So kwa kusema hayo, niwashukuru sana kwa kuendelea kuisupport Konde Gang. Nashukuru sana kwa kuendelea kutuunga mkono siku zote. Kuna superstars kibao wanakuja. And yeah, thank you so much for your time watching this. And Konde Gangs for everybody. This is Konde Boy. All love.
Yes, ni statement ambayo Harmonize ameweka wazi kabisa juu ya kumsamehe mdogo wake na nadhani amesikika vizuri sana. Moja kati ya kitu ambacho kilikuwa ni kikubwa na kilikuwa kinajadiliwa na watu wengi sana ilikuwa ni ile statement ambayo alitoa Ibraah kuhusu kuitwa chumbani, lakini pia kutolewa mama yake kafara. Ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kiliwagusa na kushtua wengi sana. So haikuwa rahisi kwa watu wengi kulisamehe ama hata Harmonize kusamehe. Lakini hii video pia aliambatanisha na caption ambayo aliandika, it's a temporary post, stays forever. Kama msanii, kama Harmonize, ningependa kuaddress hili jambo ili iwe clear kuwa huu ndo msimamo wangu mimi. All the best kaka, akamtagi kabisa pale Ibraah. Tamko rasmi na la kimaandishi kutoka Konde Gang Management lita address zaidi, yani kwamba litazungumzia zaidi masuala haya. Kwenye ulimwengu wa comment, watu wengi sana, wengi mno wamempongeza mno Harmonize, akiwemo Jembe ni Jembe, yamesema perfect life goes on, aliweka hivyo kabisa, na ni miongoni mwa comment ambayo ina likes nyingi, lakini pia ina replies za kutosha kutoka kwa Jembe ni Jembe. Kuna watu wengi sana. Mwingine anasema Jembe, wewe ni kiongozi na nusu. Jamii yetu inatakiwa kuwa na watu wa aina yako. Hakika ukijijua wewe ni maji yenye kina kirefu, kamwe haupigi kelele. Ukijijua ni ghorofa hautaanguka ovyo. Ukijijua ni rap money sio coin, ni paper money sio coin, utajua namna ya kuishi. Nilijua kwa mwongozo wako Konde Gang huwezi kubali jambo liishe kijinga, na wakati future iliyopo mbele ni kubwa kwa watu makini. Hongera pia Harmonize, watu imara na wenye upendo huwa na makovu mengi. Tenda wema nenda zako. Asante kwa kuwasaidia vijana kupata riziki. Mwenyezi Mungu atalipa. Mwingine anasema kibiashara itakatisha tamaa uwekezaji kwenye sanaa. Mnakubaliana kisheria, mnavunja mkataba kwa kutafuta huruma. Mwingine akasema safi sana boss, kuliko kudhalilika ni bora kumwacha akaone namna ambavyo maisha yalivyo. So akaweka wazi hivyo. Wengine akasema Konde Gang for everybody. Mwingine akasema Arudishe michango ya watu sasa. Asema hongera sana Big Boss kwa maamuzi, Mungu akujalie. Ni moja kati ya watu ambao wame comment hapa. Kamanda Mti Mkavu, Mzee Mkavu akasema good move, bora maana wote na wakubali. Wengine wengi hapa, wengine wamemind kuona ni kwa namna gani Ibraah amekuja kutumia nafasi hii ya kumdhalilisha na kwenda kumtolea heshima aliyonayo bwana Harmonize, lakini wengi wanampongeza sana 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 Harmonize kwa maamuzi haya ambayo ameamua kuyafanya. Mpaka muda na wakati mwingine, usisahau kusubscribe. Hii ni Hatua TV. Hatua TV iko nawe sambamba popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere. Kwa maoni yako tuachie kwenye ulimwengu wa comment. Lakini sababu kuu zilizomfanya Harmonize amsamehe Ibraah, moja ni kulinda na kuheshimu brand yake japo imeshachafuliwa. Pili ni kwa sababu wote waliotoka hakuwahi kuwalipisha, ameona ifanyike hivyo. Japo kama ulivyoona wengine wanasema kibiashara haiko vizuri na inamfanya Harmonize azidi kupata hasara pamoja na wawekezaji wake, lakini kwa ajili ya ishu ya amani zaidi wameamua wafanye hivyo. Hatua TV with you everywhere.